Si mmeona alivyokamia? Amna, ilikuwa mechi nzuri kusema kweli, na tunawapongeza, walikuwa bora zaidi uwanjani kushinda sisi leo hii. Makosa ambayo tumeyafanya wameyatumia vizuri, wamenufaika, wamepata ushindi.
Mechi kwako
Ilikuwa ngumu, lakini kama nilivyosema awali, sisi hatukuwa na pressure sana na mechi ya leo kwa sababu sisi ligi ni kama tumeshaimaliza. Tulikuwa tunakuja kucheza of course kutafuta ushindi na raha pia ya kushinda mechi kubwa, lakini hatukuwa na pressure yoyote katika mchezo wa leo. Lolote ambalo lingepatikana tulikuwa tuko tayari, tulijiandaa kisaikolojia. Kwa hata matokeo haya tuliyatarajia pia, kama yangetokea basi yasingetutoa kwenye focus ambayo tuko nayo. Of course bado ligi haijaisha, kila timu imebakiza mechi moja moja. Mimi kitu ambacho kinaniwazisha sana, kwa nini wanataka tufanane? Yaani tangu Mosi amefunga hat-trick, kila timu sasa hivi inataka mchezaji wake apate hat-trick. Yaani kwa nini wanaforce tufanane? Hawawezi kumwacha Mosi akaringa na hat-trick yake mpaka mwisho. Maana Mosi alipopiga hat-trick tukasikia sijui yuko timu gani nayo imepata hat-trick. Tukaja, yaani kila mtu sasa hivi role model wake ni Mosi Nduumwe. Kila timu sasa hivi inataka kila timu inataka iwe na Mosi Nduumwe wake, na ndio maana unaona kila timu inapambana kupata hat-trick.
Hata Okello role model wake
So tunajivunia pia lakini kufungua hiyo hat-trick do na kila timu inapata. Tunawapongeza wale ambao wanashindana na Mosi Nduumwe, lakini bado sisi tunaamini tuna mechi ya mwisho tunaenda kucheza Arusha, na inshallah Mosi Nduumwe pengine anaweza akapata hat-trick ya pili. Sasa akipata hat-trick ya pili tuone wataweza kuiga na hat-trick ya pili. Gate ni wadogo zetu, ni vijana wetu, tumewalea wenyewe na tumewaleta wenyewe ligi kuu. Kwa hiyo tunaenda kucheza mchezo huo, hawatuumizi sana kichwa. Tunamwombea kila laheri Mosi Nduumwe apate hat-trick nyingine au ikiwezekana hata zaidi ya goli tatu.
Hivi kuna
Yeah, of course kama ni mahesabu, mpira ni mahesabu wakati mwingine. Unaweka target, unaanza kupiga hesabu mechi moja baada ya nyingine, unaangalia ukifikia malengo mapema unamshukuru Mwenyezi Mungu na unajipanga kwa ajili ya next season kwa malengo mapya. So kwa Singida Black Stars tunajivunia kwa hilo, licha ya hapa katikati tulipata kidogo changamoto, tulishake. Nadhani mmeona timu imerudi katika ubora wake na ndio maana tumeweza kupambana na kurejea na kufanikisha yale malengo ambayo tumejiwekea. Sisi ni wawakilishi wa kimataifa. Kuna katimu kako kule Arusha kalijifaragua kweli kweli. Juzi nimemsikia kocha wake sijui jana anamkana.
Anasema malengo yako ni kuitangaza brand.
Yaani Mwagala ana malengo yake na TRA ina malengo yake. Yaani kocha na mchezaji wana malengo yao, viongozi wana malengo yao, na Mwagala pia ana malengo yake binafsi. Na kile ni kiherehere tu cha kutaka kushindana na Singida ndio kilikuwa kinampelekesha puta. Lakini tulishamuonesha kwamba Singida sio saizi yake. Mwenzake Chukuchuku alianza hivi hivi. Akajilinganisha linganisha na Singida, sasa hivi anaenda kuomba Mungu championship. Sasa TRA na yeye Mwagala anajilinganisha na Singida Black Stars msimu ujao. Msimu ujao inshallah tupo hapa. Katika kitu ambacho sisi kimetuvunja sana moyo na kimetupa funzo kubwa msimu huu eti kupambana kuingia top 4 na timu kama TRA au JKT. Tunawaheshimu, lakini ukitazama quality ya Singida Black Stars, investment ambayo tumeifanya, hiyo sio bracket yetu. Sisi bracket yetu ni Simba, Yanga, Azam. Hizo ndo bracket ambayo tunastahili kuwepo. Kwa hiyo imetuvunja moyo, lakini imetukumbusha pia. Yaani Singida leo hii inakaa nyumbani inaangalia Coastal Union inacheza nusu finali ya CRDB Federation Cup. Ile imetuuma kweli kweli. Msimu uliopita tumecheza fainali, leo tunakaa sebleni tunamwangalia Coastal Union pale tena anacheza nusu fainali. So kutesa kwa zamu. Hiyo limetupa funzo kwamba msimu ujao kila mtu akae sehemu yake.